Yes, kama ambavyo umeona kwenye runinga yako hapo. Karibu sana kwenye dakika 90. Hii leo tunaangazia michezo yote mikubwa ambayo imepigwa wiki iliyotoka kumalizika, tukitazama uchambuzi lakini pia kiufundi michezo hiyo ilikuwaje, hasa kuelekea kwenye michezo mikubwa ambayo inafuata. Tunafahamu ni mwezi Septemba ambao unakwenda kumalizika, na hii leo tukiwa tumebakiza siku chache sana kuelekea mwezi Oktoba ama mwezi wa 10, ambao ni mwezi ambao utakuwa na michezo mingi mikubwa ambayo itaamua pia hatma ya timu ambazo zinaiwakilisha Tanzania kunako michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia kombe la shirikisho tukiwakilishwa na Azam FC, Simba, Yanga pamoja na Kipanga kutoka kule Zanzibar. Karibu sana kwenye dakika 90 tukiangazia michezo yote ambayo inaakisi safari hiyo ya Tanzania, timu mbalimbali ama klabu mbalimbali ambazo zinawakilisha kwenye michuano ya kimataifa. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, niko na bwana mdogo Michael Yera pamoja na Charles Abel, bila kumsahau Geoffrey Mwamnyanyi. Kaka, mbona unasikitika kuitwa bwana mdogo?
Tuendelee kaka.
Au sio?
Hatukuhitaji.
Unataka nikuitaje?
Maana kama umri tumekuzidi, hatukuhitaji basi. Tumuite kaka basi.
Kwani kuna ubishi? Sio ugomvi kaka.
Tukuite kaka yetu basi.
Tushukuru Mungu kwa kila jambo.
So Mungu akunyimi vyote.
Eh?
Mungu akunyimi vyote kaka.
Ni kweli.
Amempa ndefu kidogo kwa mtu anaweza akasita kidogo kuita bwana mdogo.
Na zipo zinaonekana.
Haya bana, ni mtani wangu Michael Yera, lakini pia Geoffrey Mwamnyanyi, kama wiki mbili hivi hatukuwa wote mfululizo, sio?
Zinaonekana.
Hivi mbili tatu.
Mbili kama sio tatu, mbili kama sio tatu. Ya tatu ya nyuma yake hiyo sikuwepo, nilikuwa likizo, lakini hatimaye nimerejea mzigoni, wiki mbili hatukuwa wote, hatimaye tena leo tuko pamoja.
Alikuwa likizo.
Haya bana.
Anataka kugoma kama uko likizo kaka.
Kaka, lazima watu wajue kama nilikuwa likizo na nimerudi nimenenepa, nimeongeza kilo hizi.
Anasema kuna likizo na mapumziko. Eh bwana,
Sasa hivi hapa natafuta kuzipunguza tena.
Likizo wapi kaka?
alikuwa wapi?
Likizo wajifungia ndani wasema likizo.
Bana, karibu sana. Tunaanza kwa kuitazama michezo mitatu. Sema kaka umeniua. Haya bana, michezo mitatu ya kirafiki ambayo imepigwa wiki iliyotoka kumalizika. Kubwa zaidi sasa hivi kila timu inajiwinda ama inajiandaa na michezo kadhaa ya kimataifa. Tunafahamu Simba Sports Club wamefanikiwa kutinga kwenye hatua inayofuata ya raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika na watamenyana na timu kutoka Angola, lakini walipata ushindi wa jumla magoli 4 dhidi ya Nyasa Big Bullets. Hivi sasa kwenye kujifua kuelekea michezo hiyo wako kule Zanzibar, wamekwisha cheza mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Malindi, mchezo ambao Simba alifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Lakini pia TP Mazembe walicheza mchezo wa kirafiki na Azam FC, Azam ambayo kombe la shirikisho barani Afrika ndio timu pekee kutoka Tanzania ambayo inaanzia raundi ya kwanza, tofauti na zingine ambazo zilianzia raundi ya awali. Lakini pia Taifa Stars wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Uganda, mchezo ukimalizika kwa Stars kupata ushindi wa goli 1-0. Kwa ufupi tutazama mchezo hii, lakini pia baada ya hapo tutakuja kuangalia mjadala mpana zaidi uwakilishi wa hizi timu nne kutoka Tanzania ambazo zinawakilisha kwenye michuano ya kimataifa. Tuanze kwa kutazama mchezo kati ya Malindi na Simba Sports Club. Wanasema ukiwa unajadili haya mambo bwana, lazima uanzie kwa mzee wa makavu Charles Abel. Simba wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Malindi kuelekea kwenye michuano hii ya kimataifa ama mchezo ambao wanakabiliwa nao dhidi ya Petro Atletico kutoka kule Angola. Kwanza pengine tuzungumzie mchezo wenyewe, performance yao kiujumla ulivyoiona, ulikuwa ni mchezo wa aina gani, hasa ukizingatia na lengo lao, hasa kwa maana ya kwamba kile ambacho wanakitaka kuelekea kwenye michuano ya kimataifa unadhani walikipata kwenye mchezo dhidi ya Malindi?
Kwa mtazamo wangu michezo ya kirafiki kama hii, ukiangalia daraja la ubora kati ya Malindi na Primeiro de Agosto ambao watacheza na Simba ni mbingu na ardhi.
Simba.
Yaani ni timu mbili ambazo zina madaraja tofauti kuanzia ubora wa kikosi, kuanzia benchi la kila kitu.
Tofauti.
Kwa hiyo unapoona timu kama Simba inacheza na Malindi, haimaanishi kwamba Malindi anacheza staili ambayo anacheza Primeiro de Agosto. Mechi kama hii ni kwamba lengo kubwa ni wakati mwingine unajua mwalimu anaweza akawa tayari ana kikosi chake cha kwanza. Lakini kuelekea labda mchezo kama wa Agosto, wale wachezaji wa backup nani ambaye yuko fit au ambaye naweza nikamtumia akawa kama kuja kuniongezea nguvu katika kile ambacho najiandaa nacho katika mchezo wa Primeiro de Agosto. Kwa hiyo kwa maana ya kusema kwamba labda Malindi wameipa Simba au hawatoipa Simba kile ambacho kinaendana na Agosto, kwa mtazamo mimi sidhani, lakini kubwa ni kutoa kwanza nafasi kwa wachezaji ambao wamekuwa hawajapata nafasi ya kutosha ya kucheza, na tumeona katika mechi kama hii. Kwa hiyo maana yake wanapata game fitness kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Agosto. Lakini kitu kingine ni kwamba michezo kama hii ya kirafiki ni mwalimu anahitaji kukiona kile ambacho pengine anajiandaa nacho, wachezaji wame practice vipi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naweza nikasema kwa upande huo mchezo huu Simba wamefanikiwa kwa kiasi chake.
Geoffrey Mwamnyanyi, ukitazama kwa kiasi kikubwa sura nyingi ambazo zimeonekana kwenye mchezo wa kirafiki kati ya Simba dhidi ya Malindi, Utaweza kugundua wanaonekana wakina Nelson Okwa, wakina Mwanuke, wakina Mohamed Hussein, licha ya kuwa amekuwa ameonekana sana, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza dakika nyingi, lakini wachezaji waliocheza dakika nyingi kwenye ligi na kwenye michuano ya kimataifa walikuwa wachache ukilinganisha na zile sura ambazo zilikuwa ngeni. Kwa namna ambavyo uliwaona hawa ambao wamepewa nafasi kubwa kwenye kutazamwa kwenye hivi sasa kwenye michezo ya kirafiki, nadhani kuna chochote ambacho wameonyesha wanaweza kuongeza au kuofa kuelekea michezo inayofuata mikubwa hiyo?
Nafikiri wakati Simba wanawasajili walikuwa wanajua kwamba kuna kitu wanaweza wakakipata kutoka kwao na uwezo wao ndicho ambacho wanakitafuta. Nafikiri kwamba wanaweza kukionyesha kitu fulani. Unajua, unaposajili timu una uhakika kwamba utapata first 11 yako. Na ukishapata first 11 yako unafahamu kwamba kuna wakati first 11 itapungua. Amesema Charles walikuwa wanatafuta match fitness. Match fitness ambayo si kwa kipimo hicho cha kwenda kucheza kimataifa, lakini kwa ajili ya kutengeneza balance ya ufiti wa kimchezo ulio ndani ya kikosi. Yaani leo kwa mfano, unajua kwa mfano Simba kwenye mchezo kama huu, utaona kuna nafasi ambazo watu hawajabadilika. Unaweza kuwa una test combination kwa muendelezo, au unaweza kuwa una test, unaweza kuwa unamrejesha mtu yule arejee kwa sababu hakuna mbadala wake wakati huu. Kwa mfano, upande wa kulia ambao anacheza Israeli Mwenda, Shomari Kapombe amekuwa ni mgonjwa.
Majeraha
Akiumia maana yake automatically anayefuata kucheza pale atacheza na nini?
ni upande ambao umekuwa na changamoto.
Atacheza Gibson Mwanuke ambaye ni kwa kumlazimishia. Upande wa kushoto Gadiel Michael naye alikuwa ni yuko kwenye majeraha. Automatically utamchezesha Mohamed Hussein Tshabalala. Hapa nyuma ulikuwa na Mohamed Ouattara ambaye pia naye yuko kwenye changamoto ya majeraha. Kwa hiyo una test wewe mwenyewe. Kennedy Moses anaendelea kutengeneza fitness kwa sababu kwa muda mrefu alikuwa hajacheza.
Juma.
Ndo Kennedy Juma, unaona sasa.
Kennedy Juma. Sasa nimesajiliwa na Simba tena.
Bwana we. Kwa hiyo kuna hiko kitu ambacho ana test, lakini kwa mfano kwenye eneo la midfield watu wanaendelea kutest uimara wa kimawasiliano kutoka kwa mfano kina Sadio Kanute ambao anakuja kuingia, kina Okwa ambao pia anatafuta match fitness kwa sababu hajacheza michezo mingi, na pattern ya mbele ya kina Dejan.
Wakina Okwa pia tuliwaona pale katikati.
Uliona mwalimu alikuja akamuingiza Moses Phiri pamoja na John Raphael Bocco. Kama kiufundi manake mwalimu anaweza kana test nikicheza na striker wawili combination yangu itakaaje. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo mwalimu alikuwa ametest kikosi chake na hicho ulichokiuliza kinaenda kwenye maeneo yote matatu kwangu mimi. Kinaenda kwenye eneo la fitness, kinaenda kwenye kutest combination, lakini pia kinaenda kuna hapa wale nafasi watu ambao hawakucheza waweze kuunganika pia kwenye ubora wa timu kwa wale ambao walikuwa wanaendelea kucheza siku zote.
Sasa ukijaribu kuangalia focus kubwa ya michezo hii ya kirafiki, mbali na kuwa Simba wamecheza mchezo na Malindi, watacheza pia mchezo mwingine Jumanne na Kipanga ambao wao wamefuzu kwenye hatua inayofuata, timu pekee kutoka kule Zanzibar. Lakini focus kubwa bila shaka ya kujifua kwa namna hii ni michezo ambayo wanakabiliana nayo hapo, hasa ambao wanatazamwa na wengi ni ligi ya mabingwa barani Afrika, ambao kama watafanikiwa kutoboa hapo moja kwa moja tutawaona kwenye ile michezo sita ya makundi Premier de Agosto. Sasa kwa namna ambavyo umewaona na kinachofuata sasa ni mchezo huo wa ligi ya mabingwa round ya kwanza, Simba ataanzia ugenini wakati Yanga pengine tutakuja kumtazama baadaye Yanga, lakini Simba anaanzia ugenini dhidi ya Premier de Agosto, anaanzia kule Angola. Hii Michael Hyera inamfavor Simba kutinga kwenye hatua inayofuata, hasa ukilinganisha na soka la Afrika na kile ambacho umekiona ama display ya soka ambalo wamelionyesha hapo kwenye michezo ya kirafiki, ama inamuumiza?
Kuanzia ugenini. Kuanzia ugenini kwa Simba Sports Club ni faida kwenye football. Kuanzia ugenini unakupa faida kwa sababu utajua nini ambacho umekipata ugenini, then uje utumie faida ya kucheza kwenye uwanja wa nyumbani. Na tunajua mazingira ya mpira wa Afrika, always unatakiwa kufanya vizuri zaidi unapokuwa kwenye uwanja wako wa nyumbani. Yaani ndio mazingira yetu hayo. Ukiwa nyumbani una faida ya kufanya vizuri zaidi kuliko kwenye mechi ambazo utacheza ugenini. Na unapokuwa kwenye uwanja ugenini, unaweza ukawa either kwanza unazuia usifungwe, na kama unafungwa ufungwe idadi ndogo ya magoli ambayo unavyokuja kwenye uwanja wako nyumbani, kwa maana ya kutumia home advantage, uweze kuovercome kile ambacho kilitokea kwenye mechi ya kwanza. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club bado inakuwa ni advantage yeye kuanzia ugenini, kwa sababu atakuwa na faida ya kuja kurudi kwenye uwanja wa nyumbani ambako anaweza akajitanua zaidi na kuweza kutafuta kile ambacho atakipata. Lakini kama ataenda huko ugenini na akaruhusu idadi kubwa ya magoli, tafsiri yake ni kwamba atakuwa amejipa mlima mzito zaidi wa kuupanda Kwenye mechi ya marejeano. Tutarejea kwenye mechi kadhaa ambazo zimechezwa. Kwa mfano Simba Sports Club mwenyewe anaweza akawa na kumbukumbu nzuri kwenye kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wake dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwamba ameenda ugenini, ameruhusu magoli 4, amekuja Dar es Salaam amecheza vizuri sana. Kila kitu kilikuwa kiko sawa kwa timu. Jinsi ambavyo timu ilijizuia kwenye mechi ya marejeano, jinsi ambavyo timu ilikuwa inashambulia, jinsi ambavyo timu ilikuwa inacheza, spirit ya wachezaji, kila kitu kilikuwa kipo sawa, lakini idadi ya magoli ndio ambayo ilikuwa inatesa. Kwa hiyo ni faida kwa wao kwenda kucheza ugenini kwa sababu wanajua kwamba muda huu tunatakiwa kwenda kucheza ugenini, lakini tujue kwamba nao watarudi Dar es Salaam. Lakini kuna muda pia mpira wa miguu unabadilika. Yaani kama hautakuwa hujajipanga sawa sawa, unaweza kukuta unaanzia ugenini ukashindwa kupata matokeo, ukarudi nyumbani pia ukashindwa kupata matokeo. Kwa hivyo vyote ni vitu ambavyo vinatokea kwenye football. Kwa hiyo kwa Simba generally kwa wao kuanzia ugenini bado inabakia kuwa faida kwao.
Chazabel, miongoni mwa mambo ambayo amehojiwa na kuzungumza mlinda mlango wa Malindi akasema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao walimpa changamoto sana ni Dejan Djordjevic.
Naam.
Pengine kwa namna ambavyo ulimuona na performance yake na hichi kibarua ambacho Simba wanakabiliwa nacho huko, hajawa akipata nafasi sana kwenye michezo ya mwanzo. Wewe uliona nini kwenye performance? Kwa sababu ni mchezo ambao kidogo alipata muda wa kutosha, tunaweza kusema ana chochote cha kuofa ama kuongeza kwenye michezo inayofuata, especially hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kikosi cha Simba?
Unajua ubora wa mchezaji huyu unatokana pia na mchango anaopata kutoka kwa wenzake. Unaweza ukawa na ubora lakini kama timu umeshindwa kuendana na staili ya uchezaji wa timu uta struggle. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo nimemuona, unajua Dejan ni mchezaji ambaye kwa mtazamo wangu mimi ambaye amekuwa anaonekana anaimarika siku hadi siku. Yaani alivyoanza ni tofauti na ambavyo anazozidi kwenda. Yaani kila siku anaonyesha kitu kipya. Ni kama mchezaji ambaye is like kama ambavyo wengi walikuwa wanaamini kwamba mazingira alikuwa anahitaji muda wa kuadapt na anaonekana taratibu kama anaanza kuzoea. Ukitazama mchezo wa kwanza ambao aliucheza hakuonekana kutumia energy kubwa ndani ya uwanja. Lakini mchezo wake wa pili taratibu unaonekana kama gari imewaka, akaja akafunga bao. Lakini kama jana unamuona unakuta anachukua mipira, anatembea, anajaribu kulazimisha kuingia kwenye box. Kwa hiyo kwa maana ya kusema mchezo wa Primeiro de Agosto, unajua mwalimu ambaye tayari mwalimu kama Juma Mgunda ambaye sitaki kumuingilia katika majukumu yake, lakini nazungumzia ule uhalisia ulivyo au mara nyingi nini utamaduni uliozoeleka. Tayari mwalimu Mgunda anakwenda katika mchezo wa Primeiro de Agosto akiwa na timu yake. Timu kwa maana ipi? Simaanishi kwamba labda ana kundi lake labda la wachezaji, lakini namaanisha kwamba ana ile first 11. Unajua ukishakuwa na kikosi ambacho wewe yani kinakupa matokeo mazuri katika mchezo, hasa katika mechi kama hizi na hasa katika kipindi kama hiki ambacho Simba bado imetoka kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi na walikuwa wanapitia kipindi kigumu, kwa sababu kwa taarifa ambazo nilizo nazo ni kwamba of course si kama namsema vibaya mwalimu aliyeondoka, lakini inaonekana kwamba kulikuwa na shida ndani ya yani kwenye benchi la ufundi la chini ya mwalimu Zoran Mark, kiasi ambacho Simba kama kule kempu ya Misri zile kama walienda kutembea, kwa sababu wanarudi kuna vitu vingi sana inasemekana kulikuwa na kasoro nyingi sana za kitimu ambazo sasa huwezi kuzirekebisha ndani ya muda mfupi.
Zoran.
Kwa hiyo tayari mwalimu Mgunda na timu ambayo imeshampatia matokeo mazuri katika mechi mbili za nyumbani na ugenini, maana yake automatically ana nafasi kubwa ya kuendelea kuiamini. Leo Pili ataendelea kusimama kama, yani naamini kama atakuwa yuko fiti na hana majeraha. Sidhani kama mwalimu anaweza kuhitaji kufanya mabadiliko ya mshambuliaji wakati na kumweka nje Pili. Labda wachezaji ambao watakwenda kumpa backup hapo ambaye anaweza akawa mzungu Dejan Soli na John Bocco.
Dejan?
Kwa hiyo naamini ni kwamba kwa maana kusema Primeiro de Agosto, Dejan anaweza akawa niseme kwamba ni silaha ya ziada, kwa maana ikitokea kwamba kile ambacho labda naona nikihitaji kwa Pili kimeshindikanika, basi labda Dejan na John Bocco, kwa sababu wao tayari wameshaanza kuonekana kucheza cheza, wawe kama ni silaha ya akiba ya Simba. Ila kama atatumia mastrika wawili, maana yake automatically tuna taswira ya mechi ya jana, ndio kile alichosema Mamnyanyi kwamba kuna uwezekano na Bocco akatumika kwa sababu aliwaingiza kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi nawaona Bocco na Pili kama silaha ya akiba ya Juma Mgunda kuelekea katika mchezo dhidi ya Primeiro de Agosto.
Kwa wakati mmoja tu. Ukijaribu kuangalia Mwamnyanya hapa wakati anazungumza, Charles Abel anasema Dejan kama anaimalika hivi, alivyokuja sio alivyo sasa, ukatikisa kichwa kafanya. Na wewe ulikuwa unaungana na kile alichokizungumza.
Naungana naye. Dejan alikuja siku moja kabla ya siku ya Simba Day. Hakuwa na timu kwenye pre-season. Amekuja kucheza alipofunga ile goli nafikiri dhidi ya Kagera Sugar.
Kagera.
Watu wengi walianza kusema tunaona mikimbio ya striker kwa Dejan.
Unajua watu wanashindwa kutofautisha vitu vichache, Kennedy. Eneo la timu inakuwa balance na maeneo mawili, eneo la kuzuia na eneo la kushambulia. Eneo la kushambulia kuanzia kwenye kiungo mshambuliaji kwa maana namba 8 kwenda juu, hawa wote wanakuwa ni mastriker wote. Una strike kutokea pembeni kama winga, una strike kupitia katikati kama kiungo mchezeshaji, au una strike kupitia katikati. Sasa Dejan sifa yake ni center forward. Pili ni striker, kwa maana anaweza kucheza maeneo yote. Center forward maana yake ni yule ambaye analishwa kutoka kwenye maeneo yote ya uwanja, pembeni, katikati analishwa. Sasa challenge ambayo nimegundua anaipitia Dejan kwa michezo ambayo ameicheza, ukiangalia mikimbio yake anakaa kwenye nafasi sahihi sana wakati anacheza pale, lakini naona kama uchezaji wetu wa mpira wa Afrika una vitu vingi kwenye kudelay, kwenye kuachia mipira haraka kuliko ambavyo yeye amezoea kufanyaje kucheza.
Kucheza.
Na ndio maana unaona mara kadhaa anafika yeye, watu bado wana delay, wanapiga chenga, wanafanyaje, anajikuta yuko anaondoka kwenye position ambayo alikuwepo. Lakini kama akipatikana kwa mfano kiungo ambaye anajua mikimbio ya Dejan, nafikiri kauli ya goalkeeper wa Malindi unaweza ukaja kuielewa.
Malindi FC.
Yaani kiungo ambaye atakuwa anacheza mpira mara moja, nakumbuka alikuwa anacheza Gerson Fraga Vieira, au kama saizi anavyocheza Sadio Kanouté, kuna nafasi ambazo ni yeye anakuelekeza kimbia pale. Sasa Dejan anaenda kwenye hizo nafasi, ana anticipate mapema sana. Bahati mbaya sana viungo wanaocheza nao hawajajua mahali gani ambapo anakimbia wamwekee mpira. Lakini na yeye ana challenge moja ambayo nafikiri inaendelea kumtafuna. Anafikiri mpira kama wa Afrika unataka kufanana kidogo labda na mazingira ya mpira wa Ulaya, kwamba nikishakuwa mimi kwenye nafasi huwezi kunichezea mpira kwa nguvu kwa sababu najua nitapata faida mimi. Kwa hiyo akifika anatengeneza hali ya kujiamini kutaka kuscore, kumbe huko Afrika watu wanafanyaje?
Wanafika.
Wanafika moja kwa moja.
Wanafika mazima.
Kwa hiyo yeye ana hiyo technical issue yake ambayo ni ya kudelay kufanya maamuzi kwenye eneo la mwisho, lakini wanaomchezesha pia wana challenge ya kujua namna gani anakimbia haraka kwa sababu ya kudelay kwenye kutoa mipira kuelekea kwake.
Kwa mwisho wa siku sasa.
Lakini Kennedy pia kwa Dejan, yeye anacheza kwenye eneo la ushambuliaji. Eneo ambalo anacheza yeye unatakiwa kuangalia kwanza sifa ambazo yeye anazo. Yaani zile sifa za watu ambao wanacheza kwenye eneo anazo ama hana. Ukiangalia kwa ujumla wake maybe ukasema sifa za kucheza anazo, sifa za kucheza kwenye eneo, kwa sababu utaangalia kwenye eneo kama lile, tukisema zile sijui kwa Kiswahili inaitwa attributes za striker, yani sifa za mshambuliaji, first touch, uwezo wako, yani touch yako ya kwanza, shooting ability, yani uwezo wa kushoot, vitu kama hivyo ambavyo unatakiwa kuwa navyo.
Kwani sifa anazo ana Michael? Sifa anazo ana? Sifa za mshambuliaji.
Ana shooting ability na power.
Yes, kulink up na timu. Angalia jinsi ambavyo Dejan anacheza. Kwa mfano, ukiangalia jana jinsi ambavyo alikuwa anajaribu kuja deep, yani kushuka kuja kuchukua mpira na kuachia. Sasa changamoto inakuja ni kwamba hapo anapokuja kuchukua mpira then akawacha anaenda kuchukua chumba kingine. Huyu ambaye anamwachia mpira atakuwa na uwezo wa kwenda kuona wapi ambapo Dejan atakuwa kwa wakati wa pili na kuweza kuiacha hiyo pasi au vipi. Kama unakumbuka kuna wakati msimu uliopita Sako alifunga magoli mawili kwenye mechi mbili mfululizo. Ilikuwa ni magoli ambayo yanafanana. Alifunga yote kwenye uwanja wa Mkapa, aliwafunga Mtibwa nafikiri na KMC.
KFC, yes, yeah.
Ukiangalia na magoli jinsi ambavyo aliyafunga, magoli yote alikuwa ametengenezwa na yeye amehusika pamoja na Kibu Dennis. Anamwekea Kibu pasi, Kibu achelewe, anamwachia tena Sako, anakimbia anaenda kuchukua ile mpira anaondoka nao. Maana yake ni pale kwamba ashajua kwamba mimi nikikupa mpira kwenye mazingira haya, uache pale, mimi nitapita nao, nitaenda kuscore ama nitaenda kufanya kitu kingine ambacho ni kizuri zaidi. Sasa hiyo connection ambayo Dejan anaitaka kwenye klabu ya Simba ndio ni kama ina delay, lakini yeye mwenyewe ukimwangalia jinsi ambavyo alipo, yani ule uwezo wake wa kuona hiyo sehemu ambayo anatakiwa kuwepo kwenye eneo la hatari, kwa sababu wakati ambao timu inashambulia, let's say timu inaenda wide, lazima kuna sehemu ambayo itakuwa iko na space. Sasa angalia zile space jinsi ambavyo Dejan anajaribu kuzimaster. Sasa issue ni kwamba kwenye zile space ni kiungo gani ambaye anaweza akawa na hilo jicho la kuweza kuona kwamba nautupa mpira kwenye hiyo space. Kama nimekimbia pembeni kuna space mawalinzi watakuwa anaiacha tu. Lakini kuna muda pia Dejan huyu anajaribu pia tunasema kutoka na kuingia katika wakati ambao timu inashambulia kwenda kwenye eneo la timu pinzani. Ile jinsi ambavyo anatoka na kuingia kumdanganya mlinzi wa timu pinzani, bado unaona pia hivyo vitu anavyo, lakini kinachoshindikana tu ni kwamba amekutana na mazingira ambayo kwanza ni tofauti kabisa. Yaani yeye mwenyewe anapokaa kwenye timu anajiona kabisa yani kuna ule tofauti wa hali ya juu sana.
Na nikuongezee kitu Michael hapo. Sio tu Dejan peke yake. Simba kama itajua kuwatumia vizuri Dejan, Augustine Okra, watakuwa na watu hatari sana kwenye ile eneo la mwisho.
Au sio?
Yani kwa mikimbio anayoifanya Augustine Okrah, namna ambavyo anaenda kukaa kwenye nafasi, 1-2 anaweza kuzipiga kama wataweza kupata kiungo ambaye anajua kusoma mikimbio yao. Nafikiri ni watu ambao wanavunja sehemu za ulinzi kwa haraka sana.
Kifupi maelezo yenu wote Maiko pamoja na Mamnyanya, na maana mnamaanisha Mgunda bado ana kazi ya kufanya
Yes, kwenye eneo la kuwatumia watu hao.
kuwaimarisha hawa wawili, si ndio?
Yes.
Haya bana, Charles Abel, tumalize sasa huu mjadala wa Simba Sports Club kwa hili. Kibarua walichonacho sasa hivi ndio hicho tumekitazama. Ukimtazama Pili ameonyesha performance nzuri kwenye michezo miwili, magoli matatu. Clatous Chama pia amehusika kwa kiasi kikubwa hapo kwa Pili, na kile ambacho umekiona jana, licha ya kuwa wanakosa baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye timu ya taifa, lakini pia wengine kama Clatous Chama, shida yake inaeleweka, imezungumzwa. Namna ambavyo unawaona, unadhani wapo tayari kwenda kushindana ama kuleta ushindani ule mzito kabisa dhidi ya Primeiro de Agosto kwenye raundi ya kwanza?
Simba ina strength zake na Simba ina udhaifu wake. Primeiro de Agosto ina strength zake na ina udhaifu wake. Kwa namna ambavyo niliwatazama de Agosto katika mchezo wao dhidi ya Red Arrows, ile ya kwanza na ya pili, na nilivyowatazama Simba na Nyasa Big Bullets, mi kauli yangu ni moja tu, niseme kwamba niseme tu kitu kimoja kwamba Simba hawana, yani sijui nisemeje, yani hawana kitu chochote cha kujitetea mbele ya Watanzania na mashabiki wao kiujumla, kwa sababu yani hakuna kitu kikubwa ambacho Agosto wanacho cha kuitisha Simba.
Primeiro de Agosto.
Ukiangalia history, ukiangalia yani ni size yao.
Yani wako kwenye uwezo wao.
Labda kitu pekee ambacho pengine inawezekana wanapishana labda ni budget ambazo hazipishani sana. Lakini mwisho wa siku budget determination ya budget yako tunaiona ndani ya uwanja ndani ya pitch.
Ndani ya pitch.
Lakini ukiangalia Simba maandalizi ambayo wamefanya, experience ambayo wanayo na wachezaji ambao wanao na njia ambayo wamepita, yani De Agosto ni size yao, na mimi nasema Simba wako tayari.
Ni size yao. Kwa kitakachoamua.
Kama watapoteza au watashindwa kupenya dhidi ya De Agosto ni sababu za kimpira, lakini sio kusema kwamba labda walizidiwa sana au hivi na hivi, lakini ni timu ambayo ni ya size yao na it can do.
Kwa mujibu wa maelezo ya Charles Abel, kwa ufupi ni kwamba Primeiro de Agosto na Simba Sports Club haina haja ya kuzungumzwa sana kwamba pengine Simba ataingia kama pengine imekuwa ikizungumzwa hivi underdog sio na nini, wanawezana kiufupi, kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyazungumza Charles Abel. Na kiufupi naweza nikasema alichokimaanisha, pengine moja kwa moja naweza nikasema ni sasa kitakachosalia ni nani ambaye atatumia vyema makosa ya mwenzake apate matokeo, si ndio?
Yani ndio hivyo, kwa sababu mpira ndo tunachokia, lakini wakati mwingine pia sio makosa. Mtu anaweza asifanye makosa lakini ukawa bora ukamfunga kwa ubora wako.
Haya bwana Charles. Baada ya hapo tuangalie Azam FC, miongoni mwa timu pia ambazo zinawakilisha Tanzania kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Walipata nafasi ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe kutoka kule Congo DR na mchezo ukamalizika kwa sare ya goli 1-1. Pengine tuanzie kwa kuzungumza mchezo tu in general. Azam FC kuichagua TP Mazembe kuelekea kwenye mchezo wao unaofuata wa kombe la shirikisho raundi ya kwanza. Michael Hyera, bila shaka pengine wanaweza kuwa ni wapinzani ama kipimo sahihi cha hatua inayofuata ya Azam FC, sio?
Yeah, kipimo sahihi sana kwa sababu tena Azam anaweza akampata kipimo sahihi zaidi kwa sababu amekutana na timu ambayo kwenye ukanda wa Afrika Mashariki huu na kati ndiyo timu ambayo imefanikiwa zaidi kwenye mashindano yote ambayo imeshiriki. Kwenye ligi yao Linafoot amechukua ubingwa mara 19, kwenye CAF Champions League wamechukua ubingwa mara 5 katika fainali 7 ambazo wamefika, nusu fainali ndio usihesabu, group stage kawaida. Kombe la shirikisho pia wamefika na wamechukua ubingwa. Kwa hiyo ni timu ambayo unahitaji kama timu ambayo ni ya kiushindani zaidi na ya ushindi zaidi. Kwa kucheza against TP Mazembe automatically lazima wapongeze Azam kama amechagua timu ambayo tayari imeshafanya makubwa. Angalia pia hata quality ya wachezaji ambao wanao TP Mazembe, utasema tu kwamba ni wachezaji ambao ni wa viwango vya juu. Hata unavyoenda ku challenge against them unajua kwamba kuna kitu kikubwa. Ndio maana ukiangalia kwa mfano kwenye hii mechi ambayo alikuwa anacheza, angalia jinsi ambavyo Azam alianza ile mechi. Ni kama Azam alivyoanza alikuwa anataka kuenjoy sana football. Yaani tucheze, tuanze nyuma, tupige pasi, lakini baadaye unaona jinsi ambavyo TP Mazembe alikuwa anacheza very serious. Yaani hawataki tena huo muda kwamba tunacheza mechi ya kirafiki kwamba tuache tucheze mpira ambao ni simple sana ndani ya uwanja. Wanaenda akiwa anajua kwamba hii ni mechi ambayo sisi ndio tupo kwenye maandalizi kwa ajili Ya michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika.
Ya kimataifa.
Na kizuri ni kwamba TP wao wamepata nafasi kama ambavyo ilikuwa kwa Azam. Azam wakati ambao wanakuwa wameondoshwa kwenye hizi, I mean wamekuwa excluded kutoka kwenye hizi mechi za awali za kwenye kombe la shirikisho. The same kwa TP Mazembe, nao pia wamefanyiwa hivyo hivyo kwenye ligi ya mabingwa. Kwa wanaenda kukutana timu zote ambazo wanatamani kuona ushindani wa kutoka nje ya taifa lao. Wanacheza hiyo mechi, unaona jinsi ambavyo kila mmoja anajaribu kuonesha kitu kikubwa. Licha ya kwamba kwenye hii mechi kila mmoja alikuwa anakosa baadhi ya wachezaji wake, kwa sababu Azam alikwenda kwenye mechi akiwa na jumla ya wachezaji 20, Mbombo akaumia akabaki 19. Lakini kwa TP Mazembe nao pia wanaenda kwenye mechi wakati ambao kuna baadhi ya wachezaji pia wameitwa kwenye timu zao za taifa. Mtu kama Monkolo yule golikipa wao national team ya Mali ameenda. Kwa hiyo kuna wachezaji walikuwa wanakosekana, lakini hata ambao walibaki bado walionyesha kitu ambacho ni kikubwa na kuonyesha quality ya mechi.
Walikuwa wanakosekana kila timu. Haya, tutakuja kuanzia hapo baada ya mapumziko mafupi. Hii ni dakika 90. Jina langu ni Kennedy Moses, aliyemaliza hapo kuzungumza ni Michael Yera, lakini pia niko na Charles Abel pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Usiondoke. Yes, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi mpaka hivi sasa. Hii ni dakika 90. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu Charles Abel, Michael Yera pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Mjadala ambao tulikuwa tukiujadili hapa kabla ya kwenda kwenye mapumziko mafupi ilikuwa ni mchezo wa kirafiki ambao Azam FC ameupiga dhidi ya TP Mazembe kutoka kule Congo DR, mchezo ambao ulipigwa kule Zambia. Na amezungumza Michael Yera kwamba ni mchezo ambao bila shaka ulikuwa ni chaguo sahihi kwa kipimo ambacho sasa hivi Azam wanatakiwa kukipata kuelekea kwenye mchezo wao unaofuata wa raundi ya kwanza kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Nirejee kwako Geoffrey Mwamnyanyi. Licha ya timu sasa nzima kama Azam FC pengine au TP Mazembe, licha ya kuwa tuliona baadhi ya wachezaji wa king'ara kweli kweli, mtu kama Kipre Junior japokuwa hakufunga, lakini tuliona upande wake alifanya kazi kubwa sana, lakini pia Zemanga Soze pia miongoni mwa wachezaji wa muda mrefu kidogo pale TP Mazembe walionyesha uwezo mkubwa sana. Lakini pia tunazungumzia Azam FC ambao kwa kiasi kikubwa ndio wamekuwa mjadala sasa hivi.
Kipre hakufunga
Kijaribu kuangazia miongoni mwa mambo ambayo utagusia pia, miongoni mwa mambo ambayo sasa hivi yamekuwa mjadala ni uwezo mkubwa ambao Kipre Junior ameonyesha kwenye mchezo ule. Bila shaka kuna kitu pia anacho cha kuofa kwenye hatua inayofuata, sio?
wakati tu usajili umetangazwa Kipre na game ya Yanga ile. Nakumbuka tulikuwa redioni kule UFM, nikawaambia wenzangu tufanye assessment kidogo juu ya Kipre JR.
UFM. Kipre Junior.
Kwangu mimi nafikiri kwanza tunapata alama za notification, alama za taarifa zinaanza kuja kwenye timu zetu na ligi yetu kwa ujumla. Zamani miaka michache kidogo, miaka minne mitano, ilikuwa sio rahisi kwa timu kama TP Mazembe kualika timu kutoka Tanzania kwa ajili ya kujipima nguvu ama kwenye pre-season au mashindano yoyote. Ilikuwa sio rahisi. Ilikuwa sio rahisi kwa timu kama Simba kuchukuliwa labda kwenda kuchukuliwa Al Hilal kule Sudan kwenda kuombwa kwa ajili ya tournament maalum.
Sudani.
Ingawa Simba wao walishatengeneza hapa ya ile ya
Kwa Simba, kwa Simba nini?
Simba Super Cup.
Simba Super Cup wakawaalika lakini ukianza kuona timu zako za ndani zinaanza kuitwa na timu ambazo ziko ndani ya 10 bora kama TP Mazembe, automatically maana yake wanaanza kuona wewe kama ni mkubwa mwenzao ambaye unaenda kupima.
Simba Super Cup, yes. Kuna kitu unacho.
Sasa ukubwa unatokana na nini? Ukubwa unatokana na aina ya wachezaji ambao unao. Moja kati ya alama ya Azam sasa hivi tunakuelekea mbele ya safari ni Kipre. Aliposti za kazi kwenye peji, akawa anaonyesha jinsi ambavyo alikuwa anawakusanya. Michael alisema siku moja tulikuwa tunazungumza, akasema amewatoa watu Buguruni kawapeleka sijui wapi kawarudisha na bado akashindwa kufanya chochote.
Hey.
Nilicomment pale kwenye peji kwa Zaka nikasema sidhani kama huyu anakaa. Yaani kwa jinsi ambavyo Kipre alivyo, uwezo alionao, umri alionao, nafikiri Azam ana kazi kubwa sana ya kufanya aendelee kubakia.
Kubaki.
Nafikiri Kipre kama kuna watu wana scout, sidhani kama ataendelea kucheza Tanzania kwa muda mrefu. Nafikiri anaweza akaondoka muda wote. Mimi kwangu ninaupongeza uongozi wa Azam kwa hiki ambacho wamekifanya, kwa maana ya kusajili wachezaji ambao wanaleta testi ya heshima kwenye kile ile ubora wa sio tu ubora, yani ubora wenye heshima yake, kwa sababu Ukiniambia Azam ambayo imekuwa bora, ukiacha ile ya kina Kipre Cheche, mimi nyingine ni hii hapa.
Ubora wale.
Kwanza kwa kina Isa Ndala, golikipa.
Kwa hiyo nimekuuliza hilo makusudi na performance ya kina Kipre kwa sababu ndo watu ambao wamekuja kuingia kwenye ingizo jipya sasa hivi, na pengine ilikuwa nipeleke kwa Charles. Tumeona kuna maingizo mengi mapya. Msimu uliopita nakumbuka walitolewa na Pyramids nadhani, lakini mchezo ambao walicheza kule, kwa watu ambao walifuatilia, ulikuwa ni mchezo ambao Azam alipambana kweli kweli, yani unaona kabisa kuna kitu anakitaka.
Superb.
Nadhani pengine matokeo ya mpira wakati fulani ndio hivyo, lakini sasa hivi kuna nguvu wameongeza. Wakina Idi Nado kipindi hicho walikuwepo, Idi Nado tumeona sasa hivi amerejea, kipindi hicho alikuwa mzima kabla hata hajaumia. Lakini pia sasa hivi tumeona wakina Isa Ndala wameongezeka, wakina Kipre na wachezaji wengine wakubwa ambao wameongezeka, ikiwemo safu ya ulinzi pale inaongozwa na ule mlinzi kipa. Ina maana kuna quality imeongezeka ya Azam FC. Pengine tunaweza tukawashuhudia group stage kwa namna ulivyowaona, hasa ukilinganisha na performance yao ama display yao ya mchezo ambao umeuona kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe, Charles.
Nilichokisema kwa Simba nakirudia kwa Azam. Sijajua mshindani wa Azam katika yani timu ambayo itakutana na mshindi kati ya Azam na Al Akhdar katika hatua ya mwisho ya mchujo ya kombe la ligi la shirikisho Afrika.
Al Akhdar.
Lakini ukiangalia level ya timu hii ambayo Azam wanacheza nayo na ubora wa kikosi cha Azam, bado wa Libya pia sio timu tishio sana kwa Azam. Na mimi ninachowasifu Azam ni timu ambayo malengo yake na yani na ile hamu walionayo katika mashindano ya kimataifa unayaona, yani kuanzia kwenye uongozi hadi kwenye timu, yani pamoja na kwamba wanapitia changamoto. Ukitazama Azam, watu wengi wanaona kwamba labda Azam hata huko nyuma ilikuwa na feli, kwamba labda ilikuwa ni ubora, lakini tunashindwaga kuangalia aina ya timu ambazo Azam
Amekuwa anakutana nazo kwenye hatua kama hizi.
anakutana nazo na zinamtoa.
Yeah.
Msimu ambao Azam imetolewa kizembe, naweza nikasema ni msimu ambao ilitolewa na timu ya Zimbabwe. Yaani ndio msimu tangu mimi nimeifahamu Azam pale ndio imetolewa kizembe. Lakini ukifuatilia huko nyuma Azam ilikuwa ina commitment sana na mashindano haya kimataifa. Kuna mwaka walitolewa na El Merreikh ambayo ilikuwa tishio ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ambao kama wana kumbukumbu walifungwa mabao matatu. Ilikuwa ni mabao mawili ndani ya dakika za mwisho, na John Bocco akapoteza mkwaju wa penalty dakika ya mwisho, ambayo kama ile penalty angescore Azam alikuwa ana qualify kuingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Kule. Kule.
Azam hii kuna msimu ambao ilitolewa na Esperance ya Tunisia, ambayo Esperance hapa Dar es Salaam alipoteza 2-1 kwenda Tunis, Azam akapoteza kwa mabao matatu. Kuna kipindi Azam ilitolewa na FAR Rabat ya Morocco, kipindi kwamba FAR Rabat ya Morocco ilikuwa ni timu tishio pia mojawapo.
Na hata hiyo El Merreikh pia na penyewe kipindi hicho Azam sio kama ndio ilikuwa
El Merreikh ambayo kipindi kile na watu, mtu mmoja anaitwa Mohamed Traore alikuwa mmoja ya striker tishio sana Afrika.
sio ya moto. Ilikuwa Februari 15, 2015. Huku nyumbani walishinda goli 2-0, wakaenda kule wakapoteza goli 3-0.
Na goli 3-0 ambao nakumbuka walitangulia Azam, walitangulia kufunga goli moja kipindi cha kwanza, wakazuia dakika ya mwisho kabisa ndio wakaruhusu zile goli 2.
Goli 2.
Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba Azam ni timu ambayo hata focus ya aina ya usajili unaofanya na hata maandalizi yao ni timu ambayo inatamani sana kufanya kitu katika mashindano ya Afrika. Lakini kwa bahati mbaya inakutana na changamoto. Kwanza wanakutana na watu ambao pengine ubora zaidi yao.
Wapinzani ambao wanakutana nao.
Tazama Pyramid ni timu ya aina gani. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi kigingi ambacho wanakutana nacho na ubora wa hizi timu ambazo wanakutana nazo nyuma, naamini Azam ana nafasi kubwa ya kufuzu. Huu ni mchezo wa mpira, inawezekana Azam akatolewa, inawezekana akapita, lakini kwa mtazamo wangu naamini ana nafasi kubwa ya kupita. Anaenda makundi au haendi, nadhani tuangalie aina ya timu ambayo anakutana nayo katika hatua katika kwenye mchujo wa mwisho.
Ama unakwenda kukutana naye.
Ingawa ukiangalia level ya timu nyingi ambazo zinaelekea kutolewa, yani ukiangalia timu nyingi ambazo zipo katika ligi ya mabingwa Afrika, bado pia naona Azam kama ana nafasi ya kwenda makundi. Kwa sababu ukiangalia ukizihesabu kuna kina Agosto, timu kama Agosto kwa mfano ikitolewa na Simba, Azam anaweza kuzima na Agosto.
Agosto fresh.
Ukija tena hawa
Nini imekufanya useme hivyo? Kwa sababu walikulaga 5 na dhidi ya Namungo.
hapana, sijazungumzia zote tano sana kwa sababu hata game ya Namungo Agosto mechi ya marudiano akapindua akafunga goli 3. Yaani mimi naangalia zile level, yaani ukiangalia ubora wao kwa sasa hivi, yaani sio timu, yani yani leo ukisema sasa Azam anakutana na Ahly, sio unanielewa?
Class.
Yaani ni mechi ambayo Ahly anaweza akasema mimi nacheza mechi zote mbili Tanzania, Na bado yeye akawa favorite. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nadhani kwa niweke katika muktadha huu. Unaona Azam anaweza kufanya kitu.
Kuna kitu ambacho pengine kinatakiwa kuongezwa. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikisaidia sana na hata wenyewe pia wamekuwa wakikiri wazi kwenye hizi timu za Simba na Yanga ni namna ambavyo kumekuwa kuna sapoti kubwa ya mashabiki zao, hasa panapokuwa na michezo muhimu kama hii. Tunakumbuka Woinda, Wida, zimepita nyingi sana huko nyuma. Bila shaka kuna kitu pia Watanzania wanatakiwa kufanya kwa Azam FC, sio Michael Hyera?
Yeah, mashabiki wana mchango mkubwa sana kwenye football. Yaani kwa namna yoyote ambacho unatakiwa ukifanya kwenye uwanja nyumbani, ukiachilia mbali kuizoea ile pitch kwamba pitch hii nimeizoea, nikikimbia hapa nitafika pale nini, lakini kitu kingine ambacho kinaamua ni ile nguvu ya mashabiki ambao wanakuwa uwanjani. Na utatoa mifano ya baadhi ya vilabu ambavyo ukienda kucheza kwenye uwanja wao nyumbani unajua kwamba hapa leo shughuli ninayo, yani nitakuwa na shughuli nzito sana.
Al Hilal hao.
Nenda hapo. Kwa mfano wale juzi ile picha za ile clip za Al Hilal
Al Hilal na St.
Hilal hao.
George.
St. George. Yaani wakati ambao timu sasa inataka matokeo, mashabiki nao wanaonyesha kwamba sisi tupo nyuma yenu, tunatakiwa sisi kutuangalia tunataka nini. Wanahama kutoka jukwaa ambalo lilikuwa linaonekana kwamba hata wakipiga kelele litasaidia, wanaenda kwenye jukwaa ambalo wanajua kabisa golikipa atapata tabu kwenye kuzuia kitu ambacho kinakwenda kuja golini kwake. Wanaenda wanamdisabu golikipa, anapotea kwenye ile mechi. Angalia pia nguvu ya mashabiki, japo walitumia njia ambayo ilikuwa sio sahihi. Angalia ile AFCON jinsi ambavyo ilikuwa inafanyika, vile vitochi sio nini. Yaani ile ndio nguvu ya mashabiki, ingawa sio njia nzuri, lakini unaona ile nguvu ambayo mashabiki walifanya kwamba yes, yani kuna kitu ambacho naenda kukifanya hapa.
Mashabiki nao wanaona kuna deni tunalo.
Hizo nguvu ambazo timu zinapata kupambana kwenye uwanja. Kwa mfano, angalia mfano rahisi tu hapa pa Tanzania. Simba ndio timu ambayo ukiangalia kwa siku za hivi karibuni imeonekana kufanya vizuri sana kwenye uwanja nyumbani. Yaani kwenye mechi za kimataifa mtu yote anapokuja kucheza na Simba uwanja Mkapa.
Wanapokuwa Benjamin Mkapa.
Hata wale wana Galaxy sijui alishinda hapa, lakini nafikiri wenyewe amerudi nyumbani akaona hivi ni kweli tumeshinda au imekuwaje? Yaani wanajua kabisa kama naenda kukutana na shughuli ambayo ni ngumu sana kwenye uwanja. Mashabiki wanakuwa na nguvu, timu inakuwa na nguvu, kila kitu kinakuwa kiko sawa kwa upande wako. Kwa hiyo mimi nafikiri mashabiki
Tunasema kwenye sports psychology ni energy transmitters, yani washabiki zile kelele zao zina
wana transmit energy kwa
Kuna kitu wanaingiza kwa
transmit energy, yani
wachezaji.
mashabiki, kwa wachezaji.
wakati wao wanapiga kelele na inaweza kwenda kwenye pande mbili. Wakikuzomea inakuwa ni negative, wakiwa wanakushangilia kwa nguvu kwa maana ya positive inakuwa ni positive.
Inakuwa positive. Unajua nimewakumbuka nani? Wale jamaa wa South Africa. Sema kipindi hicho kuna COVID walikuwa wanapiga piga vimiruzi, kipindi hicho wanacheza na Simba.
Lakini pamoja na yote, ubora wa timu uwanjani ndio, sababu
Wanapiga
Unaamua.
ukiangalia kama South hamna timu ambayo haina mashabiki wengi kama Sundowns.
mashabiki watu wanajitafuta sasa hivi, yani sasa hivi wanajitafuta.
Lakini pia na wenyewe walikutana nacho ligi ya mabingwa msimu uliopita.
Kwa hiyo Azam waue mtu tu.
Wapasue mtu tu uwanja unajaa.
Yaani alafu bahati mbaya ya Azam ambayo sijui niseme sijui bahati mbaya sijui bahati nzuri.
Wanasema isivyo bahati.
Unaona ule uwanja Azam Complex ule. Hamna sehemu ambapo kuna mashabiki wa ajabu kama Azam Complex.
Hawapoi wale jamaa.
Yaani wale ukicheza vizuri watakushangilia. Uwe mwenyeji uwe mgeni. Yaani wao wenyewe hawachagui.
Au kama Zanzibar. Zanzibar ukicheza vizuri, unashangiliwa.
Watu wanakuchukua, watu wanakuwa wako.
Ukiharibu hawana habari na wewe.
Haya bana, tu watazame wananchi pia. Yanga miongoni mwa timu ambazo zinawakilisha vyema Tanzania kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na msimu huu wamefanikiwa kutinga kwenye hatua ya mzunguko wa kwanza ama raundi ya kwanza, na watakipiga dhidi ya Al Hilal kutoka kule Sudan. Mjadala mkubwa umekuwa ni namna ambavyo Yanga wanaingia kwenye mchezo huu kwanza wakianzia nyumbani. Kabla tujagusa mjadala wa kuanzia nyumbani, kuna fununu, kuna tetesi. Tetesi, hilo usimwambie mtu. Haya, tunajadili. Inasemekana kwamba sasa hivi kuna CEO mpya anatua pale kwa wananchi, na nimejaribu kupekuapekua CV yake, si mgeni sana, miongoni mwa timu ambazo zina mafanikio makubwa sana kwenye soka la Afrika. Power Diamond huwezi kuacha kuwataja, Nkana huwezi kuacha kuitaja, TP Mazembe huwezi kuacha kuitaja, na ukizitaja hizi timu zote unapozizungumzia tu basi lazima utamgusia au utataja. Huwezi kukwepa kuzitaja hizi timu tatu na mafanikio yake ukakwepa kulitaja jina la CEO huyu ambaye anahusishwa kuwa tayari amekwisha tia timu maeneo ya Saramanda Tower pale, Charles Abel. Kuna chochote pia kinaweza kikaongeza ama pengine kuna namna ambapo mambo yanaweza kuwa yakabadilika, sababu inasemekana kuwa huenda akaongeza nguvu pale kama mjumbe wa kamati ya fedha.
Andrew Mtina anaitwa. Unajua yani hili ni somo la mashabiki.
Hawajakusikia. Hawajakusikia.
Na kuliweka sawa hilo na kuliweka sawa Andrew, mbali na kuwa kufanya kazi na hizi timu ambazo nimekutajia, aliwahi pia kufanya kazi CAF Kama mjumbe wa kamati ya fedha, ila sasa hivi tetesi zinasema kwamba anakuja kama CEO.
Anaitwa Andrew Mtina.
Endelea.
Yaani hili nilikuwa nataka niliweke sawa kwa mashabiki wa mpira wa Tanzania. Unajua wakati mwingine kuna ukweli fulani ambao mtu ukiusema, yani wachache, kuna wanaokubali na kuna wanaokataa.
Na kuna wengine wanakataa ila ukweli wanaujua, wanaminya.
Ndani ya mioyo yao. Ukitazama hiki ambacho Yanga wamekifanya, unaona kabisa Yanga wana desire ya kufanya vizuri mashindano ya klabu Afrika. Yaani mpira wa Afrika, yani mpira sio wa Afrika tu, duniani kote. Mpira ni mchezo wa mahusiano. Na mpira ni mchezo ambao kila siku unatakiwa ujifunze kitu kipya. Sasa ukiangalia watu wanaweza wakaiona Simba ilikuwa inafanya vizuri kimataifa hivi na hivi na hivi. Lakini pamoja na yote, ubora wa kikosi, uwekezaji ambao Simba waliufanya katika soka letu la hapa ndani na experience ambayo Simba wanayo katika upande wa administration ni kitu ambacho kimewasaidia kwa kiasi kikubwa sana Simba kufanya vizuri katika mashindano ya klabu Afrika. Na ndio maana kuna kipindi ulikuwa unaona Simba alikuwa anakwepa mitego ambayo kama ingekuwa angeenda kiovyo ovyo, mtaani tunasema kivietnam, Simba alikuwa anapotea mapema.
Tego na wapinzani.
Mnapigwa kwa group.
Yeah, of course. Sasa hii experience Simba ni kitu ambacho walikuwa wanarithishana kizazi hadi kizazi, kuanzia kizazi cha kina mzee kipindi kwa kina Kibadeni wanacheza nusu finali ya ligi ya mabingwa Afrika, wanarithishana yani hizi tamaduni. Sasa hiki kitu lazima tuwe wa kweli, Yanga kwa muda mrefu sana walikuwa wanakikosa.
Kwani Charles, msubiri kwanza hapo hapo kama unaendelea kuzungumza. Unajua hii kitu imekuwa akili ama pengine mawazo ya watu wengi, mashabiki hasa. Mashabiki huwa hawafuatilii mambo mengine. Wao waone timu imeshinda, imepiga mtu goli ngapi, hiyo ndo habari ambayo mashabiki mpaka uanze kuwakumbusha waguse hizi habari zingine, waone timu inafanya vibaya. Ikishakuwa inafanya vizuri, hizi zingine hawagusi. Hawa watu Charles, kama ulivyowazungumza, ukigusia watu kama wakina Florentino Perez, kwa muda mrefu wamekuwa kwenye hii kitu. Wakina Joan Laporta wa Barcelona wamekuwa muda mrefu kwenye hii kitu. Na ni kama wana influence mtu kama kwa mfano Joan Laporta, unakuta kuna kipindi ambacho alikuja akaleta akina Ronaldinho akina nani wakafanya vizuri, akaondoka Barcelona hiyo ikaperish.
Yaani umeniwahi sasa.
Ikarudi, ndo narudi sasa huko huko.
Yaani
Subiri kwanza, ndo narudi sasa huko huko. Ninachotaka ukizungumzie hawa watu wana nini au kuna kipi wanaongeza ambacho kinafanya matokeo yawe vizuri?
Ndio maana nikasema katika mpira kuna kitu kinaitwa experience, ambayo hiyo experience ndio inakuongoza, na ndio maana unaona wenzetu Ulaya hamna nafasi ambazo ni ngumu kukuta mtu hata mabadiliko yatokea kiasi gani ya benchi la ufundi. Wale watu wa kit managers wale. Sijui wale watu wa uwanja kurekebisha uwanja ni ngumu sana kukuta wanakumbwa na mabadiliko ya benchi la ufundi, kwa sababu wale ndio wanafahamu hizi tamaduni kwamba labda mwaka fulani, yani wale kuimpact hiyo experience kwa wachezaji kwamba bwana mwaka fulani tulikutana na experience hii, tulicheza mechi hivi na hivi na hivi, tukafanya hiki na hiki na hiki, ina maana tayari hiki kitu kinajengeka. Turudi katika issue ya Andrew Mtina.
Mwamba ndio huyo hapo.
Huyu hapo.
Huyo hapo. Kwa nini nilitolea kesi ya Simba nikazungumzia Yanga? Yanga yani unavyokuwa na watu kama hawa kina Andrew Mtina, sio tu watakusaidia kusajili wachezaji, lakini kuna vitu ambavyo wewe unaweza kuona vya kawaida, lakini wao kwa sababu ya experience yao wakaona sio vya kawaida na wakavifanyia kazi na vikakusaidia. Nitakupa mfano mmoja. Kuna kipindi ambacho Yanga ilikuwa iko bora sana kwenye swala la kiuchumi. Miaka 2015, 16, 10,
14, 15.
Yanga ya kampa kampa tena
walikuwa wako bora sana kiuchumi. Yanga walikuwa na kikosi, yani walikuwa na kikosi bora, walikuwa wako very organized kiuchumi hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini Yanga alikuwa anakwama kwenye mashindano ya Afrika, na kuna kipindi wakaingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la Afrika. Mechi ya kwanza Yanga wanapata bani ya kucheza bila kuvaa jezi ya nini, nembo ya nini?
yenye mdhamini wao.
Ya mdhamini, kwa sababu tu ya kutojibu email. Yaani kuna email walitumiwa, leteni vifaa vyenu Cairo tuvitazame vizuri kama masuala ya kuangalia kama vinaingiliana na interest ya mdhamini wa CAF hivi na hivi na hivi. Yanga ile email ya kuisoma, akupeleka mtu Cairo, akupeleka vifaa Cairo, wakapigwa bani. Mechi kama mbili nadhani wali. Kwa hiyo hapo unajaribu kuona maana yake nini? Si wa blame viongozi walikuwa wakati ule, lakini maana yake nini? Ile experience yao kwa yani hawakuwa anajua haya mambo kwamba, lakini leo anapokuja mtu kama huyu anajua kwamba sasa muda huu tunahitaji labda tunakwenda kwenye kucheza na Al Hilal ya Sudani. Al Hilal wana karakta hizi na hizi na hizi na hizi. Sudani kuna mitego hii na hii na hii na hii. Kwa sababu kuna fact ambayo watu hawataki kuisema tu, mpira wa Afrika ni tofauti na mpira wa Ulaya. Yaani mpira wa Afrika unapambana nje, unapambana ndani. Wewe ukipambana ndani, nje hujapambana vizuri, hata uwe na timu bora kiasi gani
Una maana gani
Unapigwa.
utapotea.
Charles?
Kwa hiyo
Una maana gani? Una maana gani?
Anasema components ambazo zinatengeneza timu hiyo imara. Management, technical bench pamoja na wachezaji wenyewe.
Yaani kama viongozi hasa mashindano ya Afrika haya, kama viongozi hawajui kucheza na mazingira yanayozunguka timu yao kwenye mashindano, huo na utapoteza. Nakupa mfano mdogo kutoka kwa maelezo ya Chazi. Unaona kwa mfano Simba wanavyocheza. Ukiona Simba wanaenda kucheza labda walivyokwenda Malawi, Abasi yule mtu wa mratibu wa timu alishatangulia wiki 3 kabla.
Mratibu wa timu
Kwa hiyo wakati timu inakwenda labda siku moja kabla, yeye kule kashafanya vitu vyote vimekamilika. Timu inakwenda kuweka pre-season, yeye kashafika muda mrefu. Na hiyo inakwenda mpaka inahamishiwa kwenye eneo sasa la technical. Wana watu kama yule Kelvin Mavuga anakuwa na data za timu ambayo anacheza nayo mapema.
Mavunga,
Anaanza kuzifanyia analysis kwamba mchezaji huyu ni hatari, timu inacheza kwenye system hii, anazikabidhi kwa makocha. Tucheze wapi, tuwakamate wapi wachezaji. Hiyo ni eneo la technical. Wachezaji wanakuja kupewa hilo eneo la technical, ndio unaiona timu ikipata nini? Mafanikio. Lakini kuanzia kwenye uongozi juu, kwa maana ya level ya kiongozi, kuja kwenye technical na huku, ni kitu ambacho lazima viende kwa pamoja. Sehemu moja ikipungua, unaweza kuwa na wachezaji bora, lakini hakuna mtu anaweza kwenda kusaidia kwa kufanya scout, kufanya upembuzi wa eneo ambalo mnafikia, mkapewa hoteli ya ajabu yenye watu wa kwao, mkafanywa vitu vya ajabu, mkafungwa na timu yenu ambayo iko bora.
Iko bora.
Na mnaweza mkawa nyinyi mnaenda kufanya, mnaenda kuchunguza mapema, ila hamna experience kama ambayo Chaza anazungumza. Ukajiona kama vile umepewa, umekarimiwa, bwana njoo tuna hapa na kumbe umepelekwa kwenye tango pori.
Kama unachoenda
Ukajikuta
Ingizwa
kukutana nacho huko.
sehemu iliyowekwa ni sehemu ambayo wenyeji ndio wamekuandalia na vitu vingine.
chaka.
Ndio maana unakuta timu zinakuja, kwa mfano hapa Taifa, sio? Wengine wanakataa kuingia vyumbani. Nakumbuka AC Vita waligoma kuingia vyumbani.
Yeah, imetokea mara nyingi.
Lakini wakija uwanjani unafanyaje?
Wanakula chuma.
Unapigwa. Lakini TP Mazembe waangalie wakija hapa, hawagomi kuingia uwanjani.
hata Ahali.
Hata vyumbani hawagomi. TP Mazembe ndio timu ambayo haijafungwa hapa nafikiri na Simba na Yanga except Azam, ambao ndio nafikiri walikupata matokeo.
Yeah.
Lakini wakija hapa Simba wanashindwa kuwafunga. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya experience. Kuna mchezo mmoja ilikuwa ni mechi ya mwisho ya Simba na TP Mazembe ya kimashindano, ilikuwa nafikiri ni ya Confederation Cup, ni ya Champions League.
Nikajua kimashindano nataka kusema walikuja kwenye ile Simba Super Cup.
Achana kabla ya hiyo, Simba walikuwa wanawasubiri TP Mazembe airport, wakajikuta wao wameshapitia Songwe.
Walikuja mechi ya TP. Wametokea Mbeya, wamekuja mjini.
Mshaingia.
Lakini kuna kipindi pia kama nakumbuka timu zetu zilikuwa zinapata tabu.
Washaingia muda mrefu sana.
Nakumbuka wakati ule taarifa nyingi zilikuwa zinaeleza kwamba timu inatoka inaenda kucheza mpira nje. Mnapewa gari hapa, mnasafiri mpaka umbali wa hapa maybe mpaka Mbeya. Tena mnapewa rough road, gari halieleweki. Kwa hiyo mnafika tu kwenye hicho kituo cha mechi tayari mpo hoi. Yaani mnafika kwenye mechi tayari mmeshachoka. Lakini organization hizi ambazo unazungumzia kutokana na experience, kila siku mtu anakuja na kitu kipya, ana introduce kwenye team. Maana hao ni watu ambao wameshakaa kwenye football, wanajua nini unatakiwa kufanya kwenye mechi husika. Kwa hiyo ile ukiunganisha vitu vyote hivi ambavyo vinatakiwa kwenye team, maana yake unakuwa unajua kwamba natakiwa niingilie hapa, nitokee hapa, nikitoka pale nitakuwa nimeshamaliza, nacheza vizuri.
Unakuwa ushamaliza.
Sasa kama mtu kama ambaye amesema Charles, uzoefu wa huyu ndugu hasa kwenye eneo la usajili.
Mambo yako sawa.
Andrew.
Andrew manake anafahamu mascout wengi ambao wanashughulika na wachezaji. Anajua channel timu gani kubwa zinasajili wachezaji wa aina gani kwenye mfumo gani. Manake Yanga wanakwenda kunufaika naye moja kwa moja. Unakumbuka alipokuwa marehemu mzee Hans Poppe.
Hans Poppe.
Wanasema watu walikuwa wanasema mtaani, wanasema mzee wa dili ngumu. Yaani ukishindwa wewe dili ngumu, yeye ndo anafanyaje?
Yeye
Anaenda anaingilia kati. Ni kwa nini alikuwa anaweza kufanya hivyo?
Baza
Ni kwa sababu ya uzoefu aliokuwa nao. Kwa hiyo kwa Yanga kwenda kupata CEO wa namna hii, manake wanakwenda kujiimarisha kwenye eneo la kiuongozi kwa sehemu kubwa ambayo pia litashusha huo uimarifu mpaka kwenye eneo la pitch kwa maana ya wachezaji.
kwenye la pitch. Haya bana. Sasa tuwatazame kwenye pitch sasa. Tumezungumza nje ya pitch na ujio wa huyo CEO mpya ambaye inazungumzwa kama tetesi kwamba huenda akatangazwa na Yanga ama akajiunga nao. Kwenye mchezo dhidi ya St George uliopigwa tarehe 18 Septemba, tarehe 11 Septemba, akiwa ugenini Al Hilal alifunga goli 2 dhidi ya St George, lakini alifunga goli 1 ugenini. Kwenye mchezo wa marejeano uliopigwa Septemba 18 akapata ushindi wa goli 1-0. St George hakuweza kufunga. Kuna kitu kilitokea hapa. El Hilal anafungika sawa, lakini pia ana uwezo wa kupata matokeo ugenini. Kwa huu mchezo wa kwanza sasa ambao alicheza ugenini dhidi ya St George, aliruhusu goli 2 lakini alifunga goli 1. Wakati alivyorudi kwao akafanikiwa kupata ushindi wa goli 1, hakuruhusu goli. Kwa hapa inaonyesha kabisa kwamba licha ya kuwa anafungika lakini pia ana uwezo wa kumfunga mtu.
Kinachotakiwa kwa Yanga, Charles, ni kupata ushindi hata wa goli moja mbili, au Benjamin Mkapa, kwa sababu wao wataanzia nyumbani, Yanga wanatakiwa kupata ushindi mkubwa ili kuweza walau kuwa salama watakapoenda ugenini.
Record ambazo zipo, ukiangalia mechi 10 za mwisho za mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika ambayo Al Hilal wamecheza, kuna mechi ambazo alipoteza ndani ya pale Omdurman Sudan, na kuna mechi ambazo alitoka sare pale. Maana yangu ni nini? Mimi naamini Yanga anatakiwa kuwa bora zaidi kitimu. Yaani unapokuwa bora kwenye timu, unaweza ukashinda goli moja Dar es Salaam, ukaenda kupata sare Sudani.
Ugenini. Kwa maana ya kwamba Yanga pengine anaweza akapata kitu kule.
Yeah. Na anaweza hata akashinda kule Sudani.
Lakini sasa hivi Hilali hiyo ambayo unaizungumza na hii ya sasa, wamesajili huyu mshambuliaji top scorer wa Mazembe na wa alikuwa ni AS Vita.
Lilepo.
Makabi Lilepo.
Huyu mwamba
Makani.
Yaani ndio maana nimezungumzia ubora.
Makabi Lilepo magoli 16 wamemshusha pale.
Yaani nimezungumzia ubora wa Yanga, sijazungumzia majina, nimezungumzia ubora wa Yanga. Unapokuwa bora, yani haijalishi wewe umekutana na nani. Yaani kama ukiwa ni bora kumzidi yeye.
Ubora wa Hilali ile ya zamani na hii ya sasa, ipi bora
Al Hilal ya zamani mimi naweza nikaamini ilikuwa ni bora sana kuliko hii ya sasa.
kuliko hii ya sasa hivi?
Kwa sababu kwanza ukitazama Hilal kikosi chao, yani wamesajili wachezaji wenye majina makubwa. Imesajili wachezaji ambao walipotoka wamefanya vizuri. Lakini Al Hilal sasa hivi wanajitafuta. Wanajitafuta kwa maana vipi?
Wanaibenge kaka, wanaibenge. Kwa mfano mtu kama huyo Makabi
Mimi
Kuna timu.
unayesema
Yaani maana
namuelewa Charles.
goli moja alilowapa wamewavusha kwenye hatua inayofuata.
yangu yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Ndio maana nakwambiaje? Tunazungumzia kuna timu na wachezaji. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri usiwe na timu nzuri.
Sio na timu nzuri.
Al Hilal sasa hivi wapo katika ujenzi wa timu nzuri. Yaani wana wachezaji wazuri lakini wapo katika ujenzi wa timu nzuri.
Nzuri.
Labda mimi nikuulize, yani tuulizane tu hapa hata hapa pamoja au hata mtazamaji anatuangalia. Siku ile wakati wanacheza St George na Al Hilal mechi ya kwanza, taarifa za Al Hilal anatanguliwa goli 2.
Hilal.
Kuna mtu ambaye aliamini? Yaani kwamba hadi half time St George anaongoza 2-0. Kuna mtu ambaye hakushtuka.
Naamini kwa watu ambao wanaifuatilia Al Hilal hii ya sasa hivi ya Ibenge na usajili mkubwa waliofanya na pesa waliowekeza sasa hivi, kila mtu alishangaa. Kwa
Alishangaa.
Mimi mtanisamee, mimi sikustuka kabisa.
mtu anayejua. Wewe ukustuka kabisa.
Na kuna watu nilikuwa tunawaambia, nikawaambia
Kwa ufupi naona muda unakimbia kweli kweli.
Yanga wangekutana na St George ingekuwa ni kazi ngumu sana kuliko kukutana na Al Hilal.
Yanga kukutana St. George kwa kazi ngumu sana kukutana na Al Hilal.
St George walikuja hapa, ukiwaangalia walikuwa wanacheza kitimu zaidi kuliko wanavyocheza Al Hilal.
Haya bana.
Falsafa ya St George na falsafa ya Al Hilal inawafavor zaidi Yanga kucheza na Al Hilal.
Kwa hiyo maana yangu ni nini?
Sekunde 10 kaka, muda umeisha tunakwenda.
Kwa hiyo maana yangu ni nini? Al Hilal, yani Yanga amepata bahati ya kukutana na Al Hilal ambayo bado haijatengamana. Ndio maana kama unafuatilia, Hilal anacheza mechi mbili za kirafiki kabla ya kuja Dar es Salaam. Maana yake Ibenge bado hajapata nafasi ya kutengeneza ile timu yake ambayo yeye anaiamini na kuite.
Kabla ya kukutana na Yanga. Na anaenda Kongo. Nini kimempeleka? Au kwa sababu anaona kuna miamba ile sita ambayo imekipiga AS Vita kule.
Anarudi nyumbani. Anarudi nyumbani, anaenda kucheza na TP, anacheza na AC Vita Club kwa ajili ya kujitafuta. Ni kwenye harakati zake za kujitafuta ndo anajaribu
Apambane.
Anatafuta chemistry.
kujitafuta kuunganisha kile ambacho anacho.
Haya bana.
Lakini Yanga kama ataingia uwanjani akipambana, mimi naamini Yanga anaweza
Anapita.
Bana, tuko vizuri. Shukrani sana kwa kuwa nasi kwenye dakika 90 leo. Jina langu ni Kennedy Moses, nilikuwa na Geoffrey Mwamnyanyi, Michael Yera pamoja na Charles Abel mzee wa makavu.
ndio jana na leo.
Tukapumzike.